بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1447, katika darsa ya tafsir ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, biidhnillah ta'ala, katika kikao chetu cha leo tutasoma tafsir ya sura Ad-Duha. Tulieleza kwa ujumla katika kikao kilichopita, na leo insha Allah ta'ala tutaieleza na fawaid alizozitaja Imam Sa'di rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. يقول الله سبحانه وتعالى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قول الله تعالى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى، قال: أقسم تعالى بالنهار إذا انتشر ضياؤه بالضحى. Allah subhanahu wa ta'ala amefunguza hii sura kwa kuapa, kaapa na mchana wakati mwangaza wake unapotanda, akaapa na wakati wa dhuha ambao ndio mwanzo wa mchana. Wabillaili idha saja wadlahammat dhulmatuhu, na akaapa na usiku unapotanda. Wadlahammat dhulmatuhu ay washtadda sawadu dhalam, kile kiza kikazidi cha usiku. Hapa na hizi nyakati kwa kitu gani? Qala ala i'tinai llahi birasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amwangalia na kumshughulikia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na kuwa ana inaya na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kumpa utume mpaka kuondoka duniani alayhi salatu wassalam. Ma wadda'aka rabbuka ay ma tarakaka mundhu i'tana bika, hajawahi kukuacha Mola wako ewe Muhammad kuanzia aanze kukushughulikia wewe, kuwa na inaya na wewe. Wala ahmalaka mundhu rabbaka wa ra'aka, wala Allah subhanahu wa ta'ala hajakuacha na kukubeza kuanzia aanze kukulea na kukuchunga. Bal lam yazal yurabbika ahsana tarbiya, Allah subhanahu wa ta'ala hajawacha kukulea wewe malezi yaliyo bora kabisa. Wayu'lika darajatan ba'da darajatin, na Allah akakunyanyua daraja baada ya daraja. Aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama qala ay wama qalaka Allah ay ma abghadaka mundhu ahabbaka, Allah hajakuchukia wewe kuanzia akupende, hajakuchukia. Qala al-Imam Sa'di: fa inna nafya ad-diddi dalilun ala thubuti dhiddihi. Akisema wama qala, wala hajakuchukia, maana yake amekupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake ni kuwa Allah amekupenda na kuanzia akupende hajakuchukia. Wanafyu almahdhu la yakunu madhan, ama ikiwa ni kukanusha tu moja kwa moja, kukanusha peke yake bila ya kuthibitisha ukamilifu wa dhidi yake si kusifu, na yawezekana ikawa ndani yake kuna kumdharau yule mtu. Kwa mfano, akija mtu mbele ya mfalme Kisha amwambie yule mfalme, wewe mfalme, kwa ule ufalme wako wewe sio dhalim, wewe sio chura, wewe sio punda, wewe sio ng'ombe. Amsifu hivyo, wewe sio kadha. Anza kutaja vile vitu vibaya vibaya, ni wewe sio kadha, wewe sio kadha. Huku sikumsifu. Mwisho yule mfalme ataona huyu afanya nini, aniletea mchezo huyu. Kwa sababu kule kukanusha kanusha tu si kusifu, bali ukikanusha ukathibitisha kinyume chake kilichokamilifu. Na hivi ndivyo tunavyoamiliana na sifa zote tunazomkanushia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, ay likamali adlihi subhanahu wa ta'ala. Allah hawadhulumu waja wake kwa sababu ya ukamilifu wa uadilifu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa si kukanusha tu, bali na kuthibitisha ukamilifu wa kinyume chake, kwa sababu kukanusha peke yake hakutoshelezi kuwa ni ukamilifu. Na ndio maana hapa Imam Saadi wama qala, wa Allah hajamchukia mtume wake, kinyume chake ni kuwa amempenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuanzia ampende hajamchukia. Qala wan-nafyu al-mahdhu la yakunu madhan illa idha tadammana thubuta kamali, kama tulivyoeleza, kukanusha peke yake kutoshelezi mpaka ndani yake kuwe na kinyume chake ambacho ni ukamilifu. Fahadhihi halu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-madiya wal-hadira, hii ndiyo hali ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam iliyopita na ile iliyokuwa wakati ule ikishuka hii sura, na ndiyo hali yake iliyoendelea. Akmalu halin wa atammuha, hali iliyokamilifu zaidi, iliyotimia zaidi. Mahabbatullahi lahu wastimraruha, kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarqiyatuhu fi daraji al-kamal, na kumnyanyua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika daraja za ukamilifu. Wa dawami i'tinai llahi bihi, na kudumu Allah kuwa na inaya na kumshughulikia mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hii ndiyo hali yake iliyopita na iliyokuwepo wakati ule. Na mustakbal, qala wa amma haluhu almustaqbal, ama hali yake ya mustakbal, faqala wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula, ay kullu halatin mutaakhira min ahwalika, kila hali itakayokuja katika hali zako ewe mtume wangu, fa inna laha alfadlu fi alhalati as-sabiqa, utaikuta kuwa ina ubora kuliko hali iliyopita. Kila ukisongea mbele katika maisha yako ewe mtume wangu, utazidi kukuta mambo mazuri zaidi huko mbele kuliko hata hayo yaliyopita. Kwa hapa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuonyesha mwangaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa hata hiyo hali uliyokuwa nayo ya kufaru Quraish ndani ya Makka kukuudhi wewe na masahaba wako, usidhanie kuwa hali hiyo itadumu. Huko mwisho kuna hali itawajilia itakuwa bora kuliko hiyo mliokuwa nayo. Falam yazal sallallahu alaihi wasallam yas'adu fi daraji al-maali ويمكن الله له دينه وينصره على أعدائه ويسدد له أحواله حتى مات. Kwa kaendelea mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda katika daraja za utukufu na Allah kummakinishia dini yake na kumnusuru juu ya maadui zake, na hali zake akazinyoosha kabisa mpaka alipofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likiwa jambo lake limetimia, halina makosa wala upungufu wa aina yoyote, kinyume na wanavyodai maadui, kama mfano wa Khomeini katika madai aliyodai kuwa watu wote wamefeli katika kuweka misingi ya uadilifu mpaka Muhammad pia amefeli, atakayekuja kutimiza hili jambo ni Mahdi wao aliyekuwa katika tundu kule la panya, huyo ndio atatoka Mahdi wao. Mahdi wao si Mahdi wa Sunna, wao wana Mahdi wao wasema tayari yupo, yuko kwenye tundu fulani, kila mwaka huenda wakamuita. Siku hizi wachezea watu wao, wakamwambia pia iwapiga simu Mahdi.
Mjapani kishafika mpaka kwake, kamtumia sijui Samsung, ama kama ni Marekani kamtumia ile simu nyingine, sijui inaitwa nini ile, inaitwaje nyingine, iPhone, watachagua wao, ama kampaka bambe watajua wenyewe. Lakini hupigiana simu eti Mahdi yazungumza na wale wafuasi wao. Kweli wajinga ndio wali wao, na watu wakaamini. Khomeini kawalisha fikra kuwa huyo Mahdi wao wanayemsubiri yuko chini ya tundu kule, si Mahdi wa Ahli Sunna. Yeye atakuja kuitimiza hii dini na kutimiza misingi ya uadilifu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayatan billah. Huyu huyu Khomeini mnayemuona atetewa na watu leo wasiojielewa, ndio huyo asema maneno haya, bali aona kuwa maimamu wao wana daraja ambayo hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuifikia. Sallallahu alaihi wasallam. Qala waqad wasala ila halin la yasilu ilayha alawwalun wal akhirun. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam wallahi amefikia hali hakuna anayeweza kuifikia, wa mwanzo mpaka wa mwisho, hakuna atakayefikia daraja yake aliyofikia alayhi salatu wassalam. Min alfadaili wan-ni'am wa qurrati al-ain wa sururi al-qalb, katika fadhila mbalimbali Allah alizompa na neema mbalimbali na pumbao la macho na furaha ya moyo aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote anayeweza kufikia daraja hiyo aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya ya 5, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Qala al-Imam as-Sa'di, thumma ba'da dhalika la tas'al an halihi fil akhirah, kisha baada ya hapo usiulize hali yake Mtume Muhammad sallam kesho akhira. Usiulize, manake hali yake ni tukufu mno, daraja yake ni ya juu mno. Min tafasil al-ikram wa anwa' al-in'am, namna Allah alivyomkirimu kwa karama mbalimbali. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo tu, hata kabla ya watu kuhesabiwa, Allah subhanahu wa ta'ala atadhihirisha utukufu wake mbele ya mwanzo mpaka wa mwisho katika shafa'atul udhma. Na hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam alipomwambia asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Qala sallallahu alaihi wasallam al-maqamu al-mahmud ash-shafa'a, ile shafa'a atakayoiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watamtambua wa mwanzo mpaka wa mwisho. Watakapokuwa watu wakimbilia kwa Adam ili aende akawaombee shafaa mbele ya Allah, watakwenda kwa mitume mbalimbali mpaka kufika kwa Isa alayhi salatu wassalam, na Isa awaambie nendeni kwa Muhammad, nendeni kwa Muhammad. Fayaqulu ana laha, ana laha alayhi salatu wassalam. Kwa atakwenda apomoke na kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, apewe idhni na Allah, irfa ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Watamtambua siku hiyo wa mwanzo mpaka wa mwisho, mwanzo tu katika arasat alqiyama watamjua daraja yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii kusonga mbele sasa mpaka katika janna, hakuna atakayetangulia kuingia peponi isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapogota katika mlango wa pepo, yule malaika aliyoko atauliza nani? Kul Muhammad, wewe ndio nimeamrishwa nikufungulie wa mwanzo. Watu hawataingia peponi isipokuwa kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aombe shafaa ndio ingie peponi. Sasa ndio asema usiulize namna atakavyokirimiwa siku hiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Qala ولهذا قال ولسوف يعطيك ربك فترضى. Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako atakupa mpaka uridhike, atakupa fadhila nyingi sana mpaka uridhike. وهذا أمر لا يمكن التعبير عنه بغير هذه العبارة الجامعة الشاملة. Maneno mazuri sana. Al-Imam Sa'di yasema, na hili ni jambo ambalo haimkiniki kulieleza Pasi na hii ibara aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala inayokusanya kila kitu ndani yake katika fadhila nyingi zilizomo ndani yake. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, katika kila kitu kesho akhira Allah atakupa mpaka uridhike. Wataka nini nikupe uridhike? Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ampa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maneno mazuri aliyeeleza Imam Saadi hapa, matamu kabisa, ya kuonyesha daraja kubwa ya Mtume Muhammad sallam iliyotajwa katika sura Ad-Duha. Kisha kweli mtu kama huyu yawezekana ukasema kuwa hampendi Mtume sallam. Sema mawahabi hawampendi Mtume sallam, wamzungumza hivi Mtume sallam, hawampendi hao. Kumpenda mvipi? Kumpenda mpaka ushike twari kubwa, kisha upige lile twari huku waimba nampenda mtume na twari, basi wewe utakuwa ushampenda Mtume sallam. Lakini ukifuata sunna yake Mtume sallam na kufuata mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzungumza kama Qur'an ilivyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kupita mipaka wala kushukisha daraja yake alayhi salatu wassalam, wewe waambiwa wewe humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utampenda wakati gani? Utakapompa hizi sifa, ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka, mpaka useme wa inna min ulumika ilmi al-lawhi wal qalam. Hapo ndio utakuwa umempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya ghulu na kumpa sifa za Allah, utasema la la la, hapo mmekosea, sio sawa. Tizama Quran ilivyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja alizopewa, maneno mazuri kabisa, hakuna zaidi ya haya, maneno yaliyokamilika kabisa. Sasa ukianza kutafuta mingine yasiyokuwa haya, sasa ima utatupa mipaka, ima utamshukisha daraja alayhi salatu wassalam. Wallahu almusta'an. Qala thumma imtanna alayhi bima ya'lamuhu min ahwalihi alkhassa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kumkumbusha fadhila zake mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na imtinan ni kule mtu kukumbusha, wakumbuka mimi nilikufanyia jambo kadha, mimi nilikufanyia kadha. Sisi tumekatazwa sisi tukiwa tumemsaidia mtu tumfuate bilmanni wal adha, sababu ni katika njia ya kuharibu ile sadaka uliyotoa au ule msaada uliompa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, humpa fadla na akamkumbusha kuwa mmekufanyia hiki, mmekufanyia hiki, kwa sababu fadla zote ni zake yeye subhanahu wa ta'ala. Ama mimi na wewe hatuna chochote isipokuwa kile alichotumilikisha mwenye kumiliki kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unalipi wewe la kujigamba mbele ya wenzako ukaanza kuwadharau na kuwatupia maneno ambayo si sawa, ukawatia dhiki ndugu zako, si sawa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tukumbusha sisi neema mbalimbali ili tumtambue yule aliyetufanyia ihsan, kwa sababu nafsi imeumbwa kumpenda yule anayemfanyia fadhila. Ndio maana utamuona mtoto anayejua fadhila awapenda sana wazazi wake, sababu akumbuka ile fadhila aliyomfanyia na ukamwona awafanyia wema pia. Na mwanafunzi anayejua fadhila akamshukuru mwalimu wake, sababu ajua ile fadhila aliyokuwa nayo juu yake. Wala ya'rifu al-fadla illa dhawih, na hawaitambui fadhila isipokuwa watu wa fadhila. Kwa unapokumbuka fadhila za Allah juu yako, ya kuvutia wewe katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizokupa. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuorodhesha moja baada ya jingine, sema alam yajidka yatiman faawa, akamkumbusha mtume wake, je, hakukukuta yatima akakupa makazi wewe? Qala al-Imam as-Sa'di ay wajadaka la umma laka wala ab, kakupata huna mama wala baba, wote walifariki ukiwa mdogo wewe. Babako alifariki kabla hujazaliwa, Mama yako kafariki ukiwa mdogo. Bal qad mata abuhu wa ummuhu wa huwa la yudabbiru nafsahu, bali kafariki baba yake na mama yake, na Mtume sallam hawezi kujisimamia nafsi yake. Mama yake akifariki ni mdogo sana. Faawahu Allah, Allah akampa makazi. Wakaffalahu jaddahu Abdul Muttalib, akamfanya mlezi wake awe ni babu yake Abdul Muttalib. Tuseme hapa wakaffalahu jadduhu, wakafalahu jaddahu, yani Allah akamjalia babu yake kwa ni mafuul hapa, babu yake kuwa ndio msimamizi kwa ushahidi wa thumma lamma mata jadduhu kaffalahu Allah ammahu Aba Talib. Kisha baada ya kufariki babu yake Allah akamjalia msimamizi wake awe ni ammi yake Abu Talib, kamlea hatta ayyadahu binasrihi wa bilmu'minin. Mambo yakaendelea mpaka Allah akampa nguvu mtume wake kwa nusra kutoka kwake na kwa kupitia waumini, akawajalia ni sababu ya kumnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wawajadaka dhallan fahada. Kiswahili hapa usema na akakukuta umepotea akakuongoa. Mtume sallam hajapotea hata siku moja, hajapotea. Lakini maana yake ni nini? Qala al-Imam as-Sa'di wawajadaka la tadri mal kitabu wala al-iman fa'allamaka ma lam takun ta'lam. Akakupata wewe hujui kitabu na Quran wala huijui iman. Allah subhanahu wa ta'ala akakufunza yale uliyokuwa huyajui, akakufunza wewe, akakuelimisha. Wawaffaqaka li ahsani al-a'mali wal akhlaq, na akakuwafikisha wewe kwa matendo yaliyo bora kabisa na tabia zilizokuwa njema kabisa, kabla ya utume na baada ya utume wake alayhi salatu wassalam. Narudi katika maneno Khadija radhiallahu anha aliyomwambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pale alipokuja mbio akiwa na hofu baada ya kuteremshiwa wahi kwa mara ya kwanza, akamuhesabia mambo mengi ya kheri alikuwa akiyafanya. Kalla lan yukhzika Allahu abada, Allah hawezi kukutia wewe katika idhilali na khazai abadan. Wewe wafanya hili wafanya, kataja maneno mazuri na mambo mazuri anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia yake njema, mpaka Allah akamsifu subhanahu wa ta'ala na kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kaisifu tabia yake Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala. Wajadaka ailan ay faqiran, Allah akakupata wewe ukiwa ni faqir. Faaghna bima fataha Allahu alayka min albuldan, akakujalia na uwezo akakutosheleza kwa kile alichokufungulia katika sehemu mbalimbali zile futuhat zilipoanza. Allati jubiyat laka amwaluha wa kharajuha, ikawa enda jihad fi sabilillah, ghanima zaletwa, ngawira zile zaletwa kwako wewe. Kadhalika kharaj, na kharaj ni kile wanacholipa wale kufar ambao ardhi yao imechukuliwa na waumini kwa nguvu, sababu ya vita vya mpigano kule, kwa kukataa da'wa. Waumini wakachukisha wakawaacha pale wafanye kazi, walime, wafanye, kisha walipe kila mwaka kwa walipa kodi. Zikawazaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tende za Khaibar zikija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, mpaka Aisha radhiallahu anha asema hatukupata tena shida ya tende kuanzia ifanye fathu ya Khaibar. Ikawa mambo yamekuwa mazuri kabisa. Falladhi azala anka hadhihi an-naqais, yule aliyekuondolea mapungufu hayo uliyokuwa nayo, sayuzilu anka kulla naqsin, atakupunguzia na atakuondolea wewe kila aina ya mapungufu. Walladhi awsalaka ila alghina, yule aliyekufikisha katika hali ya kuwa umetosheleka, wa awaka wa nasaraka wa hadaka, akakupa makazi, akakunusuru, akakuongoa. Qabil ni'matahu bishukran, basi zikabili neema zake kwa kushukuru. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo akasema, fa amma alyatima fala taqhar, Akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi yatima usimuonee, ay la tusia muamalata al-yatim, usiamiliane na yatima muamala mbaya, amiliana naye vizuri. Ikhwa, si lazima niwaambie muamshe huyu. Wewe ndugu yako mkaa naye umeona yuwalala yuwapitwa, muamshe tu, usiongojee mimi nikwambie bwana. Sababu Abdul Basit maskini darasa yote imepita na bado kashika tama kama ana wake wanne na markazi nzima isimamia yeye, na hata nusu mke hana, kalala kashika na tama. Ad-dunya lillah, khali ala Allah, khali ala Allah. Shike tama, hata kama una wake wanne na wasimamia markazi na nini, pia usishike tama. Khali ala Allah ya akhi, mambo yatakwenda tu, usijali, usijali. Walala sana. Turudi hapa. Fa amma al-yatima fala taqhar, ay la tusia muamalata al-yatim, usiamiliane na yatima vibaya, usimfanyie ubaya yatima. Wala yadhiq sadruka alayhi, wala usipate dhiki katika kifua chako dhidi ya mayatima. Wala tanharhu, wala usimkemee. Bal akrimhu, mkirimu. Wa a'tihi ma tayassar, mpe kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wepesi wa kumpa. Kisha akataja maneno mazuri hapa, sikiliza, akasema wasna bihi kama tuhibbu an yusna biwaladika min ba'dika, mtendee yatima kile ambacho wewe wapendelea watoto wako. Lau kama utakufa leo ukawaacha mayatima, watu waamiliane nao vile unavyotaka watu waamiliane na watoto wako, basi mtendee wema yatima. Mtizame yule yatima, kisha ujikumbuke na wewe pia una watoto. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Na ni wangapi ambao wameondoka duniani wakawacha watoto wadogo kabisa mayatima? Vile unavyopendelea wewe kuwa watu waamiliana na watoto wako wakati wewe hauko, basi amiliana na watoto wa kiyatima namna hiyo. Si sawa bwana kumdhulumu yule yatima. Na hapa kuna jambo napenda nilitanabahishe. Watu waweza kuona dhulma mayatima yafanyika na watu wa familia zao, pengine labda wakawadhulumu mali zao, wakawafanya kadha, lakini wakati mwingine hata katika haya majumba yanayoitwa ni majumba ya mayatima haya, ambao mimi husema mara nyingi hapa kuwa mimi sikubaliane na fikra hii ya kuwa kuna nyumba ya mayatima. Kwani wale mayatima hawana watu wao? Hawana wajomba, hawana ammi, hawana mahali zao, hawana amati zao? Ikiwa ni wakweli, tungelikuwa tufanya mipangilio ya kuwasaidia kule waliko katika majumba yao, waishi vizuri na familia zao, wapate yale mahaba yanayokuwa katika familia. Si mtoto kumchukua kumuondoa baina ya watu wake ukamweka mahali sasa aona ni kama antundikwa pale, hana baba, hana mama, hana ammi, hana nani, amewekwa tu pale. Kisha sikwambii sasa yale madhila wanaofanyiwa, yani walelewa kuanzia wadogo kwa udhalilifu, waona wao kama mujtamaa huu umewatupa kando. Haya majumba yangelikuwa kwa wale watoto wanaookotwa, hawajulikani wazazi wao nani. Mtoto kaokotwa pipani, manake leo kuna watu ni wanyama, mashetani. Sijui nikwambie tabia, hata wallahi hata mnyama afanye hivyo. Paka yule akizaa watoto wake mahali fulani, akiona hatari atawabeba aondoke nao pale, awapeleke mahali kwenye amani. Simba, wacha sikwambii paka, simba ambaye yuwavamia yuwala wanyama wengine, akiwa na mtoto wake ana huruma, hakuna mfano wake. Lakini leo waweza kupata binadamu bwana, si kitambo bwana, mtu kazaa mtoto kisha mtupa kisimani bwana, kisima hakina maji kile kamtupa ndani bwana, waja watu wamtoa mtoto yuko hai. Huyu mtu ana ukatili kiasi gani? Sasa watoto kama wale watakana waangaliwe. Sasa tukisema kuwa hawana watu, kwa hivyo tukawaandika mamama fulani, nyinyi mtawanyonyesha watoto, Kuna mama fulani, basi wewe tutakulipa, utamnyonyesha mtoto akikua tuletee, na kama utamsimamia utamlea, basi tutakusimamia kila mwezi matumizi yake, mlee vizuri kama mtoto wako. Lakini tundika tundika watoto wao, toa huku toa huku, na kama hakuna watoto basi tuenda kukodisha, nipe mtoto nitakupa pesa fulani, kwa sababu tunajua kuwa tukishawaweka wale watoto tukaita nyumba ya mayatima, watu wataleta msaada kwa tule kupitia hiyo njia. Kisha yule akaleta msaada, yule akaleta msaada, yule akaleta msaada, ikawekwa pale, jamaa akafungua wholesale, auza wholesale. Waweza kuona mdhihaka, wallahi kuna watu wafanya mambo kama hayo. Kile kinacholetwa kiletwa kikauzwa mbali, basi kikusanye, basi wapelekewe majumbani, wakae kwao na mahaba ya familia zao. Ama pia familia hizo za simba na chui hawamtaki yule mtoto kwa sababu babake kishakufa. Kweli yaingia kidini? Si sahali kupatikana jambo kama hilo. Kwa jamani, hebu tuangalie, anapofariki ndugu yako amewacha watoto, kwani nyinyi ndugu mko watatu wanne, hamwezi kugawanya wale watoto mkawasimamia? Mwashindwa na watu wakati wa jahilia bana. Wakati wa jahilia yenyewe hawakuweka nyumba. Kwani kuna tofauti gani baina ya nyumba za mayatima na nyumba za wazee? Hebu muwaulize. Mimi nataka niwaulize, mtafutie jawabu. Kuna tofauti gani kujenga nyumba za wazee na nyumba za mayatima? Zile za wazee wachukuliwa wazee na mayatima wachukuliwa watoto, lakini habari zile zile tu. Kwa huyu mtu ashazeeka huyu, hatumuhitaji tena nyumbani hapa, tusumbua sumbua, mara lete hiki mara lete hiki, wacha tumpeleke mahali akakae na wazee wenzake. Ah, babako mzazi wampeleka nyumba ya wazee bwana, ama mamako mzazi. Wakati ule wakati ndio utafute pepo ya lala salama pale, angoja kuondoka duniani, wampeleka babako mzazi kwa nyumba ya wazee. Wewe mtu wa aina gani wewe? Sandala. Kuna watu wana nyoyo ngumu shekhe, kisha yuenda kumwangalia siku moja kwa mwaka. Hili jambo liko kwa makafiri, wale hawajui thamani ya wazazi wao. Sisi kwetu kila mtu akiwa mtu mzima ndio ana thamani zaidi kwetu sisi. Haya ndio maadili yetu, ndivyo tulivyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imma yablughannaka al-kibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Hivi ndivyo tulivyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwetu sisi mtu akiwa mtu mzima ndio achukuliwa huyu ndio kiongozi wa familia. Naam, akiwa mtu mzima huyu ndio kiongozi wa familia. Kwa makafiri kule, kila akiwa mtu mzima ona ni mzigo huu. Bali kuna wengine wafikiria wasema serikali ndio wasimamia watu wazima kule kwao. Pesa mingi sana inaenda kwa wazee, wangelikuwa wakifika umri fulani hivyo uawa, pigwe sumu fulani hivi wafile mbali kama wadudu yani. Manake hana tena maana katika mujtama. Kwa hiyo aekwa kwenye kile kijumba kile, ajue mwanzo we hana maana, yuko tu. Na wengine watafuta watoto sasa, au watafuta wazee. Kuna wengine sasa, kuna nyumba za watoto, ndio hizo zaitwa nyumba za mayatima, majumba ya wazee na majumba ya watoto. Angalia vizuri makini, utakuta kuwa kuna balaa nyingi sana zafanyika katika majumba kama haya. Wallahu almusta'an. Sasa wengine hutoa wasema, angalia, tusipowachukua sisi huenda kuchukuliwa na mamishonari, wakawalea kule, kisha wakawatia katika unasara. Nasema ni jukumu letu sote Waislamu kujulia ndugu zetu. We jirani yako bwana kafariki, kaacha watoto, hufikiria hata siku moja kwenda kusaidia kuangalia wale watoto bwana, wala habari una. Kuna mjane wajua, kuna mjane pale, kuna mjane pale, kuna mjane pale, wajua thawabu ya kumwangalia mjane. As-sa'i fil armalati wal miskin, yule anayekimbilia katika kuwasaidia wajane na maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ajira kubwa, kasaimi alladhi la yuftir walqa'im alladhi la yaftur walqa'im alladhi la yaftur, ni kama anayefunga hafungui siku zote amefunga ajiri yake, na kama anayesimama usiku hachoki kila siku. Kwa nini hii ajiri tuiwache, tufanye mambo kinyume nyume?
Labda pengine kuna mtu ana mtizamo tofauti, hafanyi mtizamo wake, lakini ukitizama makini kulingana na ile hali tuliyoiona ya baadhi ya sehemu kama hizi, ni mambo ya kusikitisha sana. Wallahu musta'an. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar, ay la yasduru minka ila as-sa'ili kalamun yaqtadi raddahu an matlubihi binahrin wa shirasati khuluqin, isitokamane na wewe kwa yule anayeomba maneno ambayo yatapelekea wewe kama wamfukuza kwa kile anachokutaka umsaidie nacho. Ikiwa hauna basi mwambie maneno mazuri, ikiwa hutaki kumsaidia mwambie maneno mazuri tu, hakuna haja ya kuzozana naye, na haswa ikiwa hujui ukweli wake na uongo wake. Mimi nasema haya, wako waongo wajulikana. Mtu mlevi asimama msikitini aomba, basi nyumba yangu imepigwa kufuli jamani, na watoto wangu wako ndani watakufa ndaa. Kadhabu wewe, nani atawafungia watoto wako kufuli ndani? Utamtia ndani. Na mwanzo hawa ndio wakorofi kweli kweli hao. Aweza kukodisha nyumba shilingi 2000 3,000 kwa mwezi, kisha amtesa kweli kweli yule mwenye nyumba, alafu amfungie nyumba watoto wake, ndio ashapata kodi ya mwaka hapo. Mbio akimbilia polisi kule, mshtaki. Akishamshtaki, wataka nikusamee, basi kodi sikulipi mwaka mzima. Ah, basi ashaisha, maana ajua wafungwa kwenye nyumba. Kisha aje kukwambia ati aje kutuambia hapa msikitini kuwa nyumba imefungwa siku tatu, watoto wangu wako ndani. Huu kadhabu. Na wamuona wazi mlevi katoka kulewa chakari. Hasa masala mengine, lakini sisi tuzungumzia yule anayeomba, hujui ukweli wake uongo wake, basi mregeshe kwa maneno mazuri. Wataka kumsaidia msaidie, utaki kumsaidia basi angalau chunga ulimi wako. Hakuna mtu yuwataka kufanya lile jambo. Sizungumzie hawa matapeli, lakini wallahi yaweza kumpelekea mtu haja ikabidi atamke lile jambo. Kwa hiyo yahitaji msaada katika hali kama hii, msaidie ikiwa waweza. Ikiwa huna uwezo, basi mpe maneno mazuri, muombe dua. Kule Arabuni wana maneno kwambia Allah karim, Allah ni mkarimu kuliko sisi, muombe yeye subhanahu wa ta'ala atakupa. Sio kuwakemea na kuwa na tabia za ukali ukawa aggressive dhidi ya waombaji. Bal a'tihi ma tayassara indaka au ruddahu bima'rufin wa ihsan, mpe kile ambacho waweza, ikiwa basi mrudishe kwa maneno mazuri na wema. Kisha hapa akaeleza faida nzuri, wa hadha yadkhulu fihi as-sailu lilmal, na hapa aingia ndani yake yule anayeomba mali, wasailu lililmi, na anayeulizia ilmu, anayetaka kusoma ilmu. ولهذا كان المعلم مأمورا بحسن الخلق مع المتعلم، kwa sababu hiyo akaamrishwa mwalimu kuwa na tabia nzuri na yule anayesoma chini yake na yule anayetafuta ilmu kwake, wa mubasharatihi bilikrami watahannuni alayhi. Kwa hivyo awe atatangamana na yule mwanafunzi kwa kumkirimu na kumuonea huruma. Fa inna fi dhalika ma'unatan lahu ala maqsadihi, sababu katika kufanya hivyo wamsaidie yule mwanafunzi katika kuyapata malengo yake. Wa ikraman liman kana yas'a fi naf'i al-ibadi wal bilad, na wamkirimu yule ambaye afanya bidii katika jambo ambalo mwishowe atakuja kuwakirimu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile ilmu ambayo ataipata, na akawa ni neema kwa ile sehemu aliyotokea. Sababu hivi ndivyo wanavyokuwa talib ilmu, akiibeba ile ilmu vizuri, basi ni neema kwa watu wake wa nyumbani, ni neema kwa ile sehemu aliyotoka, akarudi kule akafikisha. Kwa mtu kama huo ahitajia akirimiwe ili umsaidie katika kupata yale malengo yake. Kwa hivyo aingia pia hapa, wa amma saila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wa hadha yashmalu an-ni'ma ad-diniyata wad-dunyawiyya, na hapa yaingia neema za kidini na neema za kidunia, na neema za Mola wako zisimulie. Fahaddith ay athni ala Allah biha, msifu Mola wako kwa zile neema alizokupa.
Alhamdulillah. Na unapoulizwa hii ulipata vipi mali yote, bifadlillah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo regesha kwa fadlan za Allah subhanahu wa ta'ala. Umeweza vipi kijana neema ya dini? Wewe umehifadhi Quran? Nilikuwa nafanya bidii kweli kweli, silali, nafanya bidii kweli kweli. Sasa wewe ukiwa ni mpumbavu namna hii na unahifadhi Quran, hujui kusema alhamdulillah. Na wewe ni hamilul Quran, kitu cha kwanza kabisa umehifadhi, alhamdulillah, kwa fadhila za Allah, si uwerevu wangu. Kuna wengi watakuhifadhi Quran, kuna wengi wataka kuihifadhi Quran, kuna wengine wataka kuhifadhi Quran bure bure, hata kitabu, lakini pia iwatamani. Lakini akiambiwa hebu njoo sasa, hebu kaa hapa soma siku moja tu, kama wengine utasikia mimi kile chakula sikupenda. Kupenda nini? Chakula ndio huhifadhi. Naona mimi siwezi. Na mimi naangalia hapa tunaposoma hakuna maua maua hapa, sikupenda hii ukuta uko hivi, sikupenda. Sasa huwezi kuhifadhi kwa hivyo. Mimi sikupenda bana, tuamshwa mapema. Afu mimi bana sikupenda mambo haya bana, siwezi. Lakini muulize kama kuna juisi ukinwa hifadhi Qur'an, wasemaje? Hiyo sawa hiyo. Yeye ataka akilala kiamka ashahifadhi. Kila mmoja atamani. Sasa fikiria Allah akakupa wewe taufik, ukaweza kusubiria zile shida mpaka ukahifadhi Qur'an kwa inaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake aliyokupa. Kisha leo mtu aje akuulize tu, akuulize kuwa mashallah umehifadhi Qur'an wewe, ilikuwaje? Sema bifadlillah subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi subhanahu wa ta'ala. Basi hizi nyingine ni sababu tu, lakini ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini si kujipiga kifua na kujigamba, si neema ya kidunia, si neema ya kidini. Kuna yule aliyesimamia jumba refu kabisa kule Dubai kujenga, yule alipewa tenda, yule Mwimarati yule. Kuna interview yake iko kwenye YouTube, nimeiona moja, aulizwa kuhusu ule mjengo na vipi aliipata ile tenda. Manake ile tenda ile ukiipata ya kujenga jumba kama lile, utakula senti mpaka wajukuu wako. Jumba refu kabisa duniani. Mwaweza kuamini mimi nimesikiliza ile interview mwanzo mpaka mwisho, wallahi hakumtaja Allah hata mara moja, hata mara moja kusema alhamdulillah. Ni kujigamba tu, kujigamba Mwarabu wetu ajigamba tu na kutengeneza ninio kilemba. Basi mimi nilikuwa hivi, hahitaji pesa nyingi tu, ma yahitaji la fulus kathir, lakini hadha, lakini nini, wewe umpewa tu. Kuna werevu kuliko wewe, wallahi kuna watu werevu walio na fikra kuliko wewe, lakini hiyo nafasi Allah hakuwapa subhanahu wa ta'ala. Allah katika kila anachokifanya ana hikma kubwa sana. Wako katika waja wake Allah yuwajua huyu nikimfanya maskini huyu ataangamia, huyu hawezi umaskini huyu, wacha nimfanye tajiri, itakuwa ni sababu ya kuhifadhi dini yake na nini, atanyoka. Na kuna mwingine maskini, huyu nikimfanya tajiri ataangamia, afadhali abaki hivi hivi, abaki hivi ili nimtie peponi. Nikimfanya tajiri huyu atawadharau watu, hatoswali tena, atafanya mabalaa balaa. Kwa huyu mwache abaki hivi hivi, ni kheri kwake. Lakini sisi binadamu hatuoni hivyo. Binadamu aona yeye akiwa ana uwezo mkubwa ni mwerevu, wenzake wajinga, na akijiona hana aona kaonewa, kwa nini mimi naachwa hivi? Hakadha al-insan, yani ajiona yeye basi mimi bwana sistahiki nastahiki. Sasa kuna wengine Allah akawapa uwezo, badala ya kuregesha fadhila kwa Allah, mtu ajipigie kifua kama vile Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, sikupewa bure bure bwana, mimi Allah amenipa kwa sababu nina elimu. Kwa hivyo wenzako wajinga, sio wewe ndio mwerevu. Tusema wallahi utajiri na umaskini si kwa uwerevu wa mtu wala kwa ujinga wa mtu kabisa. Utajiri na umaskini ni mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Hawa akawafanya wana uwezo, hawa akawafanya hawana uwezo. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa anayemtaka katika dunia, humnyima anayemtaka kwa uadilifu wake na kwa hikma zake. Sasa fadla za Allah ziregeshe kwake yeye. Qala wa illa fahaddith bini'ami llahi ala al-itlaq fa inna at-tahadduth bi ni'mati llahi da'in li shukriha. La sivyo, kila wakati taja neema za Allah juu yako, kumbuka neema za Allah juu yako, kwani katika kutaja neema za Allah hukuvutia wewe katika kumshukuru. Wa mujibun litahbibi alqulubi ila man an'ama biha, na yawajibisha nyoyo kumpenda yule aliyezifanyia zile fadhila na neema. Fa inna alquluba majbulatun ala mahabbati almuhsin, kwa sababu hizi nyoyo zimeumbwa katika maumbile alizoziumba Allah, hizi nyoyo humpenda yule anayewafanyia wema siku zote. Na ndio maana ukiangalia makini adhkaru sabah wal masaa, ukiziangalia makini utakuta kila dhikr ndani yake pengine kuna neema fulani Allah kukumbusha kwa kuanzia asubuhi. Na hakuna watu wanaoishi na raha kama wale ambao waishi wakikumbuka neema za Allah, na hakuna watu wanaoishi na dhiki kama wale ambao waishi wakiwa hawaoni neema za Allah juu yao. Hamjanielewa bado? Kuna watu Allah amewapa afya na siha na nguvu katika miili yao, lakini hakuwapa dunia. Wataka kujua, nenda pale bridge pale ukakae tu hivi, kaa utizame, utaona umma unaopita kwa miguu. Jamaa wasafiri nambari 11, yani watembea kwa miguu miwili, gari nambari 11 waita, watembea kweli kweli pale, jasho la mkatika, tembea. Yule mtu pale, lau kama kuna wengine waweza kusoma fikra zao, yeye pengine aona yule aliyepewa gari yule ana ubora kuliko yeye. Fahamu, huku yotembea, bwana sisi bwana tujaliwa kutembea twasaga mlundi kweli kweli bwana, kazi mbali, lakini basi tufanye nini bwana, wacha twende. Kumbe yule aliyoko kwenye gari pale amtizama yeye, washangaa, jamaa anatembea, mashallah, wana afya zao. Yeye pale maskini kakaa kwenye gari, ana maradhi ya kisukari, ana maradhi kadhaa, ana maradhi haya, kwa sababu ya kukaa sana, mwili wake hautumii, haufanyii kazi. Yeye watamani pia angelikuwa yuwatembea kama wale wenzake. Sasa kila mmoja mtizamo mwenzake atamani awe kama yule, na huyu atamani awe kama yule. Siku zote iko hivi, ambaye haoni neema za Allah juu yake hawezi kushukuru. Lakini mtu anayekumbuka fadhila za Allah juu yake na neema mbalimbali, wallahi ataishi na raha na kuridhika na ule mgao aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalilum ma hum, na wachache sana kama alivyosema Allah, wa qalilum min ibadi ash-shakur, ni wachache sana katika waja wangu wanaoshukuru, wachache sana. Ama wengi ukiona kizungumza maana. Na ndio maana leo nitawapeni mfano hai. Hivi nikuulize, kwa nini watu wafurahi sana zile nchi za Kiarabu zikipigwa mabomu? Mwajua kwa nini? Kwa sababu wale Waarabu matajiri, akijiangalia yeye maskini ana kitu, wache na wao kama sisi, pigwe mtoto maskini. Hasidi wewe, kumbe hivi furaha yako ni wamalizwe. Asa atokee mmoja katika zile nchi atetee nchi yake dhidi ya kile anachokisapoti yeye, azungumzie Irani mfano, nafiki mkubwa. Walikuwa watarajia nini? Yani awasapoti wale kuwapiga nafsi zao. Yani wewe uko katika nyumba yako waishi, kaja mwizi akupora, ukipiga kelele mwizi, we mnafiki wewe, wacha watu waibe wewe, jinga wewe, wacha watu waibe. Si ndio mfano wake huo? Yaani twaishi katika ulimwengu wa mijitu mizumbu kuk, haielewi, mijinga wengi, lakini ukiangalia makini ni uhasidi. Zile nchi zinaendelea bwana, kwa hivyo ni lazima wawe kama sisi pia wao, fujo kuruka hapa.
Hapa kwetu kwa mfano, gari likaharibika tu njiani, wewe elekea Nairobi, salamu alaikum, utaibiwa wewe. Nusra yako utoke pale ukimbie na nguo zako, ukibaki hizo nguo pia zitakwenda. Watu waishi katika namna hiyo. Na kuna kwingine ukiharibikiwa wewe uko na amani kabisa, huna wasiwasi. Sasa lakini vipi watakuwa wale kama sisi? Kwa sababu hatuoni fadhila za Allah juu yetu, ndio maana tuwahusudu wale ambao Allah amewafungulia. Nitasimamia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.